Naam, tukielekea katika habari za michezo, pia ni habari za michezo na burudani. Kaa tayari kwa ajili ya kuzisikiliza tukiwa pamoja sana, ukiwa na mimi hapa mjengoni kama kawa kama kawaida, haipingwi na haitapingwa hata siku moja. Naam, tukielekea katika NZEGA, tukianza na taarifa ambazo ni za michezo. Msikilizaji wangu wa siku leo anasema ni timu ya NZEGA Sani katika chuo cha Uguzi NZEGA iendelea kujifua katika kuelekea mchezo wake wa kwanza wa kutafuta ubingwa wa vyuo vya kati. Umeona bwana, katika mikoa ya kanda ya kati. Kwa hiyo chuo hiki kinaelekea katika mazoezi mbalimbali ya kuelekea michuano ya kimichezo kanda ya kati ambapo itahusisha vyuo mbalimbali vya kati. Hivyo chuo cha Uguzi na Ukunga NZEGA kimejipanga zaidi katika kujichukulia ubingwa katika michezo hiyo. Lakini Boniface Kabizo amesema wanaendelea kujifua na kufanya maandalizi kwa ajili ya michuano hiyo. Kabizo ambaye ndiye mshambuliaji mwenye magoli mengi katika kikosi hicho ameendelea kuwa tishio kubwa sana akionyesha tishio kwa makipa wengi kutokana na jinsi ambavyo anafunga magoli mengi na amekuwa akiongoza sana katika baadhi ya mechi ambazo amehudhuria. Ni Boniface Kabizo ambaye pia ni ndiye kiongozi katika timu hiyo ya chuo cha uguzi na ukunga NZEGA. Na msikilizaji, tukiendelea kusonga mbele katika taarifa zetu hizi za michezo na burudani. Namdam, tukielekea pale Shitage. Asante sana msikilizaji, tukija pale Shitage anasema timu ya Mapinduzi FC iliyopo katika kata ya Shitage tarafa ya Bukumbi wilaya ya Uyui mkoani Tabora inaendelea kujiweka imara kuelekea michuano ya Jesca Super Cup inayotarajia kuanza tarehe 28 mwezi wa 3 2023. Asante sana. Basi timu hiyo ya Mapinduzi inaendelea kujipanga katika michuano hiyo ambayo inatarajia kufanyika siku hiyo ya tarehe ya kesho ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 3 2023. Imejipanga barabara kufanya mashambulizi mazuri zaidi katika mechi hiyo au katika mchuano ambayo utahusisha baadhi ya timu mbalimbali. Na tunaendelea kuwa pamoja sana msikilizaji wangu wa Gadi Eliab Channel. Pia napatikana katika YouTube channel ni kupitia jina la Gadi Eliab Juma. Tuko pamoja sana, endelea kunifuatilia. Naam, tukisema katika timu hizo ambazo zitahusika ni kama ifuatavyo, ikiwepo Mapinduzi FC ikiwa pale Shitage, lakini pia kuna Bukumbi FC ikiwa pale Ishilimulwa, lakini pia kuna Mchele Mchele lakini pia maarufu kama Mrandizi ni timu kama hiyo, lakini pia kuna Bukiti FC ikiwa pale Bukiti, lakini pia kuna Kazima FC ikiwa pale Kazima, pamoja na timu ya watumishi wa serikali Watumishi FC ikiwa pale Shitage. Asante sana.